Akiwazungumzia wanahabari hapa jijini Nairobi, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa mikakati inaendelea ili kuwarejesha Wakenya walioko Uchina licha ya athari za kiafya zilizoko.
The issue of whether we should evacuate the students is still on the table. It is one of the things that we discussed. We will consult through our embassy in China and our foreign affairs ministry here, how we are going to proceed forward and how we feel about the whole thing and the risks involved, because we also don't want to bring so many people together that perhaps we infect even those who are not infected within China itself.
Hata hivyo, amesema kuwa serikali inapanga kuongeza shilingi milioni 10 ili kuwawezesha kupata chakula na kwa matumizi mengine kabla ya mikakati yoyote mingine kukamilika.
We are going to keep supporting our students there. We are going to keep monitoring their progress. We are going to make sure that our students are not suffering just because they are not in our country. We have been supporting them. We are also going to send additional funds through the embassy.
Aidha, kama mojawapo ya mbinu ya kupambana na virusi vya homa hiyo ya korona, serikali imeahidi kutenga vituo katika kaunti mbalimbali ambavyo vitakuwa mstari wa mbele katika kushughulikia visa vyovyote vinavyoripotiwa.
In preparedness and also in fulfilling what the president asked us to do in level 4 and level 5 hospitals. So between ourselves, the national government, and the Council of Governors, therefore the county governments, we are going to be coordinated so that activities within the counties can also be ready.
Vilevile, viongozi wa kidini kaunti ya Uasin Gishu wamezidi kuiomba serikali kuwarejesha Wakenya walioko Uchina, wakisema kuwa ni jambo la kusikitisha iwapo raia wa Uchina wanaruhusiwa kuingia humu nchini ilhali Wakenya walioko Uchina wanazidi kuhofia maisha yao. Huku haya yakijiri, mawakili wa Ali Gire, mfanyikazi wa KQ anayeshutumiwa kuwa alichukua video ya raia wa Kichina wakitua katika uwanja wa Jomo Kenyatta siku ya Alhamisi wiki jana, wanatarajiwa kufika mahakamani hapo kesho kupinga kusimamishwa kazi kwake, wakidai kuwa hakuna kipengee kinachomzuia mfanyikazi kuchukua video anapoendesha kazi na kuwa ni hatia kumsimamisha kazi. Hata hivyo, KQ imesema hatua hiyo ilichukuliwa kutokana na ukiukaji wa kanuni za utendakazi na kiusalama zilizowekwa na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA. Robi Omondi, K24, Wikendi.